Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Timu Zari, Harmonize pamoja na mpenzi wake POSHYQUEEEN. Mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady wameibuka na Harmonize kwa siku hii ya leo. Mashabiki hawa wameweza kuposti picha ya Harmonize akiwa na mpenzi wake POSHYQUEEEN kama ambavyo unaitazama hapo. Baada ya kuposti picha hiyo, mashabiki hawa wa Zari waliandika moja kati ya caption wakisema kwamba vifutu wangu, akaweka emoji za kucheka. Hizi hipsi hapana kwa kweli, yani hipsi za mpenzi wake na Harmonize, yani POSHYQUEEEN kama ambavyo unazitazama hapo, wanasema hizi hipsi hapana kwa kweli, hiki ni kilema, wakaweka emoji za kucheka, au ni wivu wangu? Yani hiki ni kilema, hipsi hizo ni kilema au ni wivu wake tu, kisha akaweka emoji za kucheka tena. Baada ya kuanzisha mada hiyo, mashabiki wakaendelea kujadili wakizungumza kuhusiana na hipsi hizo ambazo zinadaiwa kwamba ni kilema. Huyu hapa aliyeweka emoji za kucheka akasema kwamba kweli ni kilema hicho, akaweka emoji za kucheka. Timu Zari akamtagi Lilian akaweka emoji za kucheka, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mbuzi mwenye mimba ya mapacha. Wo, unaambiwa hipsi za POSHYQUEEEN mpenzi wa Harmonize ni kama mbuzi mwenye mimba ya mapacha. Wewe unazungumzia vipi hipsi hizo za mpenzi wa Harmonize ambaye ni POSHYQUEEEN? Je, ni kilema kama ambavyo Timu Zari wameibuka nalo au ni kama mbuzi mwenye mimba ya mapacha? Hebu acha tuendelee kusoma maoni ya mashabiki wanaendelea kuzungumza nini. Lakini Timu Zari wao wakamtagi wakasema kwamba nilikuwa natafuta komenti kama hii jamani. Nilikuwa natafuta komenti kama hii jamani. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba acha nibaki tu flat, akaweka emoji za kukimbia kwamba kama ni shepu kama hizi basi acha nibaki tu flat. Lakini huyu akaja akasema kwamba heri Kajala, lo, bora Kajala kuliko POSHYQUEEEN. Lakini huyu pia akaandika bora Kajala. Lakini huyu akaja akasema shepu mbaya, akaweka emoji za kucheka, unaambiwa shepu mbaya kweli kweli. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka, akaja akasema he looks stroke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika hii sio shepu, ni ukilema kama ambavyo mmezungumza, ninawaunga mkono kwa 100%. Hakika hii shape sio shape, ni kilema kama ambavyo mmezungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema yetu macho, hiki ni kilema kikubwa sana. Oh, hehe. Yetu macho, hiki ni kilema kikubwa sana. Mashabiki hawa wameendelea kusapoti kwamba huenda ni kilema, yani hili jambo sio bure, ni kilema, sio hipsi za kawaida tu. Naambiwa kwamba hizi hipsi jamani ni kilema au ulikuwa ni wivu wa Timu Zari? Hebu nawe nakusidondosha maoni yako hapo, unazungumzia vipi kuhusiana na hipsi hizi za mpenzi wa Harmonize ambaye ni POSHYQUEEEN? Watu wengine wanadai ya kwamba bora Kajala, kwa sababu Kajala ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakubaliwa sana na mashabiki hawa kwamba Kajala na Harmonize wanaendana, Kajala na Harmonize wanaendana kuliko POSHYQUEEEN na Harmonize. Wameanza kuibua mada nzito nzito wakimwanika POSHYQUEEEN kwamba hizo sio hips, ni ukilema. Tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.